Kwenye haya maisha, ili uweze ku overcome hizo changamoto unazozipitia, hayo maanguko ambayo umeyapitia, jifunze kufanya haya. Unajua, kuna watu mnapitia mambo mengi sana. Kuna watu ndoa zimevunjika, kuna watu biashara zimekufa, kuna watu walikuwa na kazi nzuri wamefukuzwa, ulikuwa na mume mzuri anakucheat mpaka amefika point ametelekeza familia, ulikuwa na mke mzuri amechukuliwa na watu, wewe amekuacha. Mara nyingi sisi wanadamu tuna tabia ya kwenda kwenye conclusion, yani kwenda kwenye majibu. Huyu ameniacha kwa sababu alikuwa na tamaa ya pesa. Mwanaume ameniacha kwa sababu ana tamaa tu, amefanikiwa, amepata kimtaji, kihela, anaanza kutawanya kwa wanawake wengine. Nimefukuzwa kazi kwa sababu ya fulani, fulani ndio shushushu wa boss. Biashara yangu imekufa, ule mtaa analoga sana. Wengi tunakosea kwa sababu tunaanza na majibu badala ya kutafuta chanzo. Jamani, unapokuwa labda na mti wa mpera, umeupanda sehemu, mti ule umekauka. Hatuanzagi kusema kwamba jua ndio limekausha huu mti. Tunaangalia chini, mizizi yake ilikuwa imara, mizizi yake ilikuwa imepata sehemu ya kupenetrate vizuri, kwa sababu huwezi kwenda kupanda mti ambao una mizizi mirefu kwenye mwamba, automatic ule mwamba utazuia ule mti kukua. Sasa wengi huwa tunafanya hii patapotea. Yaani umepitia changamoto, unaanza kuwaza majibu ya kwa nini umefeli. Hao watu walikuwa hawamwagii maji vizuri. Sawa, hivyo ni vitu vya baadaye, lakini cha kwanza ni mzizi. Unapopitia shida yoyote au changamoto yoyote, anza kujiweka wewe kama mzizi, kwa sababu hicho unachokiona kimepanda juu ni matokeo yako wewe. Changamoto hizo ambazo unazipitia, wewe ndio mzizi. Nini shida ya kwako wewe? Je, ulishindwa kufanya kazi ya watu vizuri kama ni ofisini? Ulikuwa mvivu?